Kuelekea Algeria, mchezo wa kwanza pale Zanzibar mliibuka na ushindi, wategemee nini mchezo wa pili ambao mnaenda kucheza ugenini?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tumemaliza mchezo wa kwanza ikiwa ndo timu pekee kutoka Tanzania ambayo imeweza kupata alama tatu nyumbani. Tunawaombea na wenzetu na wao waweze kufanya vizuri. La pili, tumemaliza mchezo wa kwanza, sasa tunakwenda kwenye mchezo wa pili wa ugenini, tunakwenda kucheza na Kabylie Algeria. Kikubwa tumejipanga, tumejiandaa, wachezaji wetu, benchi letu la ufundi liko tayari na sisi wenyewe kama viongozi tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuhakikisha tunakwenda kuzitafuta alama tatu nyingine pale Algeria ili tuweze kujiweka katika mazingira mazuri zaidi kabla ya mechi mbili za mwisho za mzunguko wa kwanza kuanza pale mwakani.
Labda kushinda away sio kitu rahisi Arafat, kwa sababu Yanga imeshinda nyumbani na Kabylie nao wanarudi nyumbani. Hapo sasa mkakati ukoje kuhakikisha sasa kila kitu kinakwenda sawa, na ndio maana labda muda wa kuwahi kule umetofautiana?
Ni mashindano magumu ya Afrika na ni kweli haijawahi kuwa rahisi, lakini tumeshawahi kushinda ugenini, sio mara moja, sio mara mbili. Mimi ni watoe hofu wa Tanzania kwamba tumejiandaa, tunakwenda tukiwa tunaelewa kwamba haitakuwa rahisi. Wamepoteza mchezo wa kwanza Kabylie, wanatamani warudi mchezoni na wao. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupambana tuhakikishe tunapata hizi alama tatu.
Asante sana Vice.
Asanteni sana.
Haya, asante Vice.
Haya, asanteni.
Kapteni wa Young Africa akiwa si.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam kapteni. Kidogo kidogo kapteni.
Ah, haturuhusi jamaa mpaka tupate ino. Tupate ruhusa kwa meneja.
Hadi haya sawa.
Yes. Unaweza kwa meneja basi
Haya.